Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na video hii ya leo tutakwenda kuanza kipengele kipya ambacho ni cha loop and iteration. Tutaweza kuona loop ni kitu gani. So tazama video hii hadi mwisho kuweza kujifunza mengi sana, na natumai umeshaangalia video zilizopita. So tuanze kwa kuangalia maana ya loop. Loop ni kama mfumo wa kuweza kurudia jambo moja mara nyingi bila kuweza kuandika kodi hiyo mara nyingi. Mfano wa maisha halisi ili uweze kunielewa na kurelate hii loop katika JavaScript inafanya kazi gani. Kama unataka kuweza kupiga makofi mara tano, unaweza ukasema piga kofi la kwanza, piga kofi la pili, piga kofi la tatu, piga kofi mpaka la tano. Lakini sasa badala ya kuandika hivyo mara tano, unaweza kusema tu mara moja tu piga kofi mara tano, na ikawa tayari umeshaelewa natakiwa nipige makofi mara tano. Sasa hapo unakuwa umetumia loop kwenye akili yako, na katika JavaScript ni hivyo hivyo. Pengine kuna kitu unahitaji kuweza kukitoa katika idadi fulani, unajikuta hapo inakubidi uweze kutumia loop kuliko kuweza kurudia rudia kodi zaidi ya moja mara nyingi, ama muda mwingine inakuwa ngumu kuweza kurudia idadi fulani ya kodi, lakini kwa kupitia loop una uwezo wa kufanya hivyo. Na muda mwingine inatokea haujui idadi fulani ya pengine kudisplay data zako itakwenda kuhitajika kutokana na chaguo la user. Sasa kuweza kufanya hivyo pia inakubidi uweze kupitia loop uweze kufanya kitu kama hicho. So kwa nini loop ni muhimu? Loop kwanza inaokoa muda, haikuhitaji kuweza kuandika mistari ya kodi mingi kuweza kurudia kitu kile kile. Just kwa kuandika mistari michache tu itaweza kurudia hadi itakapofikia sehemu kutamatisha, itastop hapo. Lakini vile vile loop imekuwa ikirahisisha kuweza kufanya kodi zetu kusomeka vizuri, kufanya kazi vizuri kwa ufanisi zaidi. Loop inaweza kushughulikia idadi kubwa ya data bila ya shida yoyote, na uwezo wa kufanya kazi na data nyingi sana kama utakuwa unatumia loop. Mfano, unataka kuweza kuprint majina ya wanafunzi 1000, chukulia. Bila ya loop utachoka sana kuweza kuandika jina moja moja na kulitoa na kulidisplay, lakini kwa kupitia loop mstari mmoja tu ndani utaweza kujirudia rudia na wanafunzi wote wataonekana, wataweza kupatikana kwa muda mfupi sana. So tuangalie muundo wa loop, ambao loop zipo za aina tofauti. Sisi katika video hii tutaanza na aina hii ya kwanza ambayo ni for loop katika JavaScript. Muundo wake upoje? Unaanza na keyword ya for, kisha unaweka mabano yako. Humu ndani kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza tunaita kama ni initialization. Nitakufahamisha, nitakwambia ni kitu gani. Kisha unatenganisha sehemu ya kwanza na sehemu ya pili kwa kuweka semicolon. Sehemu ya pili ni condition, tunaweka semicolon. Sehemu ya tatu tunaita afterthought. Vyovyote vile ambavyo utaita baada ya kukufahamisha hakuna shida yoyote, lakini haya ndio nimeona majina ambayo niweze kuyatumia tuweze kueleweshana. So kuna sehemu tatu ukiachilia kutumia keyword hii ya for, yani haichanganyi sana ukiangalia muundo wake. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo ni initialization, tunasema hapa unaweka ile value ya mwanzo ya kucount. Mfano, let's say unasema let i ni sawasawa na 0. Nitakwenda kuonesha mifano hapa muda sio mrefu, so usiwe na wasiwasi wowote, utanielewa vizuri kile ambacho namaanisha. Lakini hapa katika condition unasema mfano i hiyo ambayo umeinitialize hapa ni ndogo ya 5, maana yake unatengeneza condition. Ikitokea condition hii ni true, basi loop yetu ifanye kazi na repetition iweze kujitokeza katika statement ambazo tutaziweka ndani ya loop yetu baina ya curly braces zetu hizi. Lakini hii afterthought ya mwisho ni jambo la kuweza kufanya baada ya kila mzunguko, ili basi mwisho wa siku loop yetu iweze kutamatika kufikia mwishoni, isiwe infinite loop, loop ambayo haina mwisho. Nahitaji mwisho wa siku condition yetu itakapofikia, pengine nahitaji kutoa wanafunzi 1000, basi wanafunzi wote 1000 wakishatolewa tayari iweze kustop hapo, isiendelee tena. Kwa hiyo hicho kitu tunaweza kukifanya huku katika afterthought, ili basi condition yetu mwisho wa siku ilete jibu la false na badala yake isiwe tunajirudia rudia true true true. Kwa hiyo kila kitu hapa kina umuhimu wake. So tuangalie mfano rahisi sana ambao tutaweza kuelewa vizuri hapa. Tuanze na sehemu ya kwanza ya initialization. Initialization, let's say tupo na tunaanza kwa kudeclare variable yetu let step ni sawasawa na 0, tunatenganisha na semicolon, kisha inakuja sehemu hii ya kati ambayo ni ya condition, tunaweka hapa let's say step ni lesser than ndogo ya 5, kisha sehemu ya tatu hii afterthought tunaweka step increment.
Hii increment ni kitu gani? Tutakuja kujifunza kiundani mbeleni. Kuna increment, kuna decrement, kuna post, kuna pre increment, vyote hivyo tutakuja kuviangalia. So kama unavyoona tumeanza kwa kudeclare variable yetu katika hii sehemu ya initialization ambayo tumeiita step, tukaiweka kama ni 0. Then tukaja tukatumia variable yetu hiyo ambayo tumeinitialize, ambayo tumeipa value ya 0 mwanzoni, tukaweka condition yetu hapa. Je, hii step ambayo ni 0 ni ndogo ya 5? Ukiangalia ni kweli 0 ni ndogo ya 5. Kwa hiyo hapa condition yetu inaleta jibu la true. Kama ni true, kitakuja kufanyiwa kazi kitu kilichomo humu ndani. Kwa humu ndani mfano tukiandika console.log, tukiweka hapa mfano message yoyote ile, let's say hello, nataka mimi nitoe haya maneno hello iliweze kujirudia rudia. Okay, hello. Ukiangalia katika console yetu katika browser limetoka neno hello, lakini pengine unajiuliza mbona limetoka moja, na tunasema loop ni kitu ambacho kinafanya repetition ya statement yetu fulani katika ndani ya loop yetu. Ukiangalia hapa pembeni katika hili neno hello kuna namba 5, ikimaanisha kuwa hili neno hello linajirudia mara 5 kutokana na loop ambayo tumeitengeneza. Kwa fahamu hivyo. Kwa hiyo hapa hili neno linajirudia mara 5. Instead ya kufanya hivyo katika console yetu kwenye browser, just imeandika tu idadi ambayo inajirudia neno hili na kutuonyesha hapa. Vipi ambavyo inafanya kazi? Kwanza kabisa inaanza hapa katika initialization. Hii loop yetu itakapokuwa ina run. Kwa hiyo katika initialization step itakuwa ni sawa sawa na 0, kisha inakuja katika condition. Mwanzoni hapo the way ambavyo inafanya kazi hii loop. Katika condition step ni less than 5, ni ndogo ya 5, ni kweli kwa sababu step mwanzo ni 0 imeanza hapa. Kama ni kweli hatutokwenda hapa katika hii sehemu ya tatu, no, tutaingia moja kwa moja, tutatoa hili neno hello. Console yetu itatolewa. So hello itatoka ya kwanza. Itarudi tena kwa sababu hii haito stop mpaka hapa katika condition kuleta jibu la false. Kwa hiyo itarudi tena, step ita increment. Iki increment step tunapata sasa hivi step haitokuwa 0 tena, inakuwa 1. Kwa hiyo inarudi katika condition hapa, inachekiwa, je, moja ni ndogo ya 5 kweli? Itatolewa hello nyingine ambayo ni ya pili. Itarudi tena ita increment step, kumbuka ni 1, sasa hivi itakuwa 2, itakuwa 2, itarudi hapa itakuwa 2 ni ndogo ya 5. Inakwenda, manake hii inajiongeza ile step, inajiongeza inajiongeza, mwisho wa siku hapa inakuwa 5 katika step. Je, 5 ni ndogo ya 5? Sio kweli, 5 ni sawa na 5. Itaishia hapo kama imeleta jibu la false, na zote zile ambazo zimetoka ni hizo ambazo zimetolewa na ndio idadi ambayo tulikuwa tunaitaka. Kwa mfano mimi nahitaji hapa zitoke 10. Kama ni hivyo basi hapa nina uwezo wa kuandika 10 katika condition yangu, na unaona hapa loop yetu itatembea mara 10. Idadi ya hello itatoka hello 10. Labda huwezi kuona vizuri hapa, ningetamani uweze kuona zikidisplay zote hapa hello 10, lakini tayari kwenye console imerahisisha kwa kuweka tu idadi ya mizunguko ama hizi hello zitatolewa ngapi hapa pembeni. So hiyo ndio for loop the way ambavyo inafanya kazi. Cha kuzingatia, kitu hiki kitafanywa kazi mwanzoni tu, hii sehemu initialization loop yetu inapoanza, lakini itakapokuwa inafanya kazi inaendelea loop yetu itakuwa ina increment, ina check condition, inaingia ndani, ina increment, ina check condition, inaingia ndani, ina increment, ina check condition, inaingia ndani. Hii itafanywa kazi ule mzunguko wa kwanza tu. Mara ya kwanza loop inavyofanya kazi itakuja hapa kwanza, ita initialize, alafu itakuja hapa, ita check condition, itaingia ndani. Baada ya kuingia ndani itakuja huku, ita increment ama ita decrement kulingana na we mwenyewe the way ambavyo umeseti, alafu itakuja hapa itaweza kucheck condition, itaingia ndani, itakuja hapa tena. Natumai utakuwa umeweza kunielewa. So mfano mwingine tuweze kutumia array. Okay, kwa hiyo mimi hapa wacha niweze kutengeneza array ya wanafunzi. Const student ni sawasawa na array. Mwanafunzi wa kwanza tumuite Aisha, then mwanafunzi wa pili tumuite Hamid, mwanafunzi wa tatu tumuite Juma, na mwanafunzi wa nne wacha tumuite Rehema. Okay, tupo na wanafunzi wanne hawa katika array yetu ambao tumeita jina la student. Sasa tutengeneze for loop yetu ni kuonesha matumizi mengine ya for loop kwa kupitia array. So for then let i sawasawa na 0. Natumai sasa hivi unaelewa kile ambacho nakiandika hapa baada ya kufahamishana hapo juu. I ikiwa ni ndogo, student dot length, takwambia length inafanya kazi gani hapa, then i to increment plus plus.
Then tuweke curly braces zetu, na humu ndani tunahitaji kitu ambacho kijirudie, ni kitu hiki. Kwa hiyo console.log, alafu humu ndani tupitishe, tutumie hii ambayo backtick, okay, ambapo tuandike mwanafunzi, alafu tupitishe variable yetu ama array yetu ambayo ni student. Then tupitishe index kuweza kuaccess mwanafunzi mmoja kwenda mwingine. Tufunge string yetu ya kama hivi ambavyo unaona. So unaona katika output huku kitu ambacho kimejitokeza kwenye console, kwenye browser yangu, imetoka mwanafunzi wa kwanza Aisha, mwanafunzi wa pili Hamid, mwanafunzi wa tatu Juma, na kutoka mwanafunzi wa nne Rehema. Sasa wacha nikuelezee kidogo vipi ambavyo loop hii inafanya kazi. Tupo na array yetu ya students ambao ndani yake wamehifadhiwa wanafunzi hawa. Array just ni variable ambayo ina uwezo wa kuhifadhi value zaidi ya moja. Variable za kawaida zinakuwa zinahifadhi variable moja tu, I mean value moja tu kwa wakati mmoja, lakini array inatuwezesha kuhifadhi zaidi ya kitu kimoja ndani yake. Tutakuja kujifunza tutakapofika katika kipengele cha array. Just angalia tu ili kuweza kujifunza for loop. Tutakuja kufika kipengele hiki cha array na kukielewa vizuri zaidi. So katika for loop tukatengeneza initialization yetu i tukaiweka ni sawasawa na 0. Tunatumia hii i kwa ajili ya kupata ile mizunguko ambayo tunahitaji. Then tukaweka students.length. Hapa kidogo unaweza pengine ukaona kitu kipya. Hii .length ni kitu ambacho kinatumika katika kuweza kupata idadi ya value ambazo zimo katika array yetu ama idadi ya element zinazopatikana katika array yetu. Kwa hiyo kama tumeweka jina la array tukaweka .length, maana hapa moja kwa moja itaenda kuangalia hii array ya student ina value ngapi, ina element ngapi ndani yake humu. Unakuta zimo 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo hapa ni sawa na kuandika i ni lesser than 4. Ni sawa na kuandika hivi, lakini sisi tumeandika hivi kwa sababu hata tukija kuongeza huku, tukiongeza huku mwanafunzi mwingine moja kwa moja hapa hatuna haja ya kuweza kurekebisha, kuedit, kulikoni kuandika hii 4 itakubidi na hapa uweze kubadilisha tena. Array yetu ikipanuka huku tunaacha hivi hivi, just inajua kwa sababu inaenda kuangalia length ya hiyo array yetu, idadi ya element zilizomo na kuweza kupata jibu. Kwa hapa ni 4, 1, 2, 3, 4. Lakini pia ukiangalia hapa kuna increment ambayo tuliongelea katika mfano uliopita, tunaifahamu sote. Then kuna huu ujumbe console ambao unatakiwa uweze kujirudia rudia endapo hapa condition yetu italeta jibu la true. Hichi kilichomo ndani kijirudia rudie, lakini hapa kuna kitu. Kuna hii student ambao jina la array yetu, alafu kuna haya mabano ya square bracket, alafu kuna i. Hii i ni value ambayo itakuwa inaenda ku access mwanafunzi mmoja mmoja, kwa sababu hawa wanafunzi tunao access tunawapata kwa kupitia index. Na hapa tumepitisha i kwa sababu mwanzo i ikiingia inaingia kama ni 0, na index katika array value ya kwanza siku zote inachukua kama index ya 0. Ili kuweza kuipata tunatumia index ya 0, inakuja index ya 1, inakuja index ya 2, inakuja index ya 3. Kwa hiyo hapa zitakwenda kutolewa wanafunzi wote, na kama hivi ambavyo umeona, instead ya kuweza sasa kuandika mistari hii mwanafunzi Asha, mwanafunzi Hamid, mwanafunzi Juma, mwanafunzi Rehema, tumeandika just kitu hiki tu hapa, na tayari tumekuwa na uwezo wa kutoa wanafunzi wote hawa wanne kama hivi ambavyo unaona. Hata kama una wanafunzi 1000 tayari wapo pengine katika database yako, una uwezo wa kutumia loop kama hivi ukaweza kuwa display wote kwa haraka just kwa kutumia mistari hii tu miwili kwa mitatu katika kodi zako. Hiyo ndio mojawapo ya faida ya loop. Nadhani sasa unaona vizuri jinsi loop inavyofanya kazi yake. Ukiachilia loop, kuna kitu kingine hapa, masuala ya break and continue katika loop. Video imeshakuwa refu sana na nilitamani niweze kukimalizia hichi kipengele hapa hapa katika video hii ya leo, lakini wacha tuje kuangalia katika video inayofuata. Leo tuishie hapa. Tumeangalia loop ni kitu gani, umuhimu wake, tumegusia for loop na kuoneshana mifano kidogo tuweze kuifahamu, na natumai umeweza kupata concept japo kidogo. Sina la ziada, like video hii, hakikisha basi ukosi mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza. Video inayofuata tutakuja kuendelea kwa kuangalia hii break na continue inavyotumika katika loop. Break tuliweza kutumia katika switch na tuliona inafanya nini. Je, katika loop inafanya kitu gani? Tutaweza kujua katika video inayofuata. Asante sana.